Ili wa kwanza kupata taarifa zetu TalentTV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, habari ya mjini kwa sasa ni Dar es Salaam Young Africans baada ya mabingwa hao wa kihistoria hapa nchini Tanzania kufanikiwa kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado huja subscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally ambaye ni ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club. Ameweza kuandika maneno haya. Kwa kifupi tunaweza tukasema ameamua kuwatolea uvivu. Ahmed Ally ameanza kuandika kwa kusema wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage. Mazembe ICU wanapumulia Ges US Monastir mara ya kwanza group stage, Real Bamako mara ya pili group stage. Katika hili kundi hakuna bingwa wa nchi nchini mwao zaidi ya Mazembe. Tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa point. Robo fainali Rivers United, hii ni robo fainali yake ya kwanza ya CAF, hajui lolote. Akasema pia nusu fainali Marumo huyo hufika nusu fainali. Marumo anasema Marumo huyu hufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, ndo mara ya kwanza anashiriki mashindano Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda 4 tu. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ya ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani kwa timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja. Hayo ni maneno ambayo ameandika Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nami niseme kufikia hapo sina la ziada. Hii ni TalentTV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado huja subscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Achia comment pia upande wa comment hapo chini, itakuwa ni poa sana, na tuambie wewe unatupata ukiwa wapi au sisi tunakupata ukiwa wapi. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Ali Mshana, nite Ali Swaleh pia utakuwa hujakosea. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.